Anaendelea kutenda mambo mazuri ya kuaga wazazi wetu kwamba walimulisha, naye anaonyesha ishara kwamba atakuwa pamoja nao pale watakapokuwa wakipungukiwa. Mawasiliano atakuwepo, chakula kitakuja. Yes, asante sana, asante sana. Uachie hiyo sasa ya kwao, wataenda kulisha ndugu ambao watakuwa kuwa nyuma hawakupata kibali. Asante sana. Basi ni wakati tena wa kuchukua keki kupeleka upande wa wazazi wa upande wetu tunakoelekea. Karibu. Yes, chukua keki hapo uwapelekee wazazi wetu, kwa sababu ni wazazi wetu, tunashirikiana. Safari njema, niwaombe safari yetu njema yenye usalama. Maafisa usalama wa Mungu amerudi mahali hapa, ni bibi harusi anaenda sasa ukweni kupeleka yale ambayo aliyopata kama zawadi kwenye sherehe yake. Ni amani kwa kweli ya kutosha, mambo ya Mungu yanaenda vizuri, ratiba zote zinaongozwa. Hata Yesu alipokuwa na wanafunzi alimuuliza Petro, una nini? Akasema nina mkate na samaki wawili. Akawabarikia, akawalisha mikutano. Kwa hiyo nasi tutatekeleza neno la Mungu hata kama unataka kuhoji. Yes, ni safari inaendelea ya ukweni sasa, ni baraka zinazoendelea kutolewa kwa wazazi wetu. Nauli yako ni macho, na baada ya hapo tutakuwa na keki ya watu wote, ila itakuwa na utaratibu hivi kwa sababu ya wakati na muda. Mwenye chochote kumuunga huyu mama aliyepika kwamba mapishi yake yalikuwa vizuri, utakapoionja basi tamuunga mkono kwa chochote, ili kwamba angalau na yeye akapata kitu cha kufungashia wakati mwingine kwenye sherehe nyingine. Ni upendo tu, haya mambo ni upendo tu. Bila upendo hakuna jambo linaloenda. Chuki ni ya nini? Uma kidole, hasira zinaisha. Yes. Yes. Mama huyu anapata haki yake. Asante sana kwa wandugu wanaobaki sasa nyuma kwa sababu ya wakati. Lakini mheshimiwa ni lazima mpeleke kwa mheshimiwa. Yes. Yes. Hapo jitahidini kwa kweli. Hata gari kama linakazwa nati, linapaswa likazwe kweli kweli hapo. Lisilegee. Nami msitaaibika nisipozingatia tifaki. Wanapoianza safari kwenda kwa bosi wetu, mfalme wetu wa hapa duniani, kwa sababu maandiko yanasema kitu chema kitoka kwa Bwana. Hey, mheshimiwa anaamka kupokea kile ambacho kitakuwa kimeandaliwa kwa wakati huu kwa ajili ya chakula cha muda cha Asante sana kwa upendo wako. Yes, ni wakati sasa wa mshenga bado, mshenga bado. Mshenga anakata, mshikie sahani naye afanye kazi yake. Haiwezekani, hebu sifanyeni mambo ya hivyo mimi sikuwagi. Yes. Yes. Asante sana. Yes. Hapo ni sawa. Tuendelee na mengineyo sasa. Hatuna ubaguzi kwenye neno la Mungu. Asante sana. Asante sana. Basi niwaombe wale tayari wakuja kumlisha bibi harusi ili tumchangie angalau mama yetu, kwa maana sasa alipika vizuri angalau basi. Yes, karibuni watu wote ambao mko tayari kwa ajili. Kuna mtu mmoja anasema mimi na 1000. Karibu mwenye 1000. Karibu sana sana.
Nasema wale waliokuvunja moyo, nasema wale
Ya. Ya. Karibu kwenye chef. 1000 yako ni ya muhimu sana, tunaithamini. Nimekusikia unasema 1000 unayo. Yaani nikafurahia moyoni, nikafurahia, nikapenda. Nikasema kuna watu wanajitambua. Yes. Kumuunga mkono mama yetu kwamba alifanya kitu kizuri. Mwenye chochote wakina mama. Jamani, wakina mama, hata kama ni wewe umeandaa chakula, usipewe hata asante ya chakula. Si jamani, mbona tunavunja moyo? Ya. Naamini kwamba tutafanya kitu kizuri. Dada zake, kaka zake, Basi kamati ya Nyamarandura inatuandalia sahani zetu, kila moja kwa nafasi yake. Mkiendelea kuleta maji kwenye ukumbi, basi nimuombe mtu yoyote, mama, baba, kama kuna chochote cha kumfanyia binti yao, msije mkasema muda ulitubana hawakutupa nafasi. Mtu yoyote kwa ajili ya bibi harusi wetu kumlisha au kukulisha wewe, karibuni. Kanyaga hapo kawaya, nikanyagie waya, nikanyagie waya, niongee kwa lugha. Kanyaga waya, asante. Nini ya ufisa kajana ufisa kuri. Wakati mnaendelea kufanya maandalizi yenu, niwasiliane na matron ili tujue tunafanyaje kinachoendelea, kwa sababu alisema ukichochea kuni alafu moto haulipuki, maana yake kuna maji. Inawezekana akaja matron akanisaidia namna ya kuyatoa maji ili tuendelee na safari. Karibu matron! Wakati kamati ya makuri, lakini kabla kamati ya makuri haijaja, kuna ndugu na jamaa na marafiki. Wakati naenda airport kupata taarifa wamechelewa, karibuni kwa ajili ya zawadi zenu. Ah, asante angalau shangazi. Asante sana. Sijui sasa uniambie unataka kumulisha akulisha. Shangazi anasema bado mimi naendelea kumulisha mtoto wangu kwa 1000 iweke hapo. Asante sana mama yetu. Tunashukuru kwa upendo mkuu. Asante sana. Kuna watu ambao wamechelewa. Walikuwa yani ratiba za ndege ziliachana kidogo kutoka airport, lakini wamefika kwa muda mwafaka. Karibuni. Asante. Ah, shangazi mwingine anasema mimi namlisha mwanangu. Asante sana mashangazi kwa tuunga mkono. Asante sana. Asante sana, wanamlisha mwanao, wanaendelea kwa uzuri wake. Asante sana wapiga picha, wanaendelea kutoa photocopy watakazosalia wakiongelea matukio ndani ya Deutsche Welle. Asante sana, tendereni wale ambao walichelewa zawadi zao, ni wakati wa zawadi zenu. Asanteni sana. Kama kuna mwingine shangazi, karibu. Asante, asante sana shangazi. Shangazi anasema mimi naendelea kumlisha. Asante sana, asante sana. Imwerere mutakazi pambiramu. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Oh, wow. Bibi harusi analishwa na wazazi wanamwaga. Asante sana, asante sana, asante sana. Kama kuna mwingine nafasi ni hii, usije ukasema hawakunipa nafasi. Sisi tukienda lia mchele nenye malandura tunaranduka tunaondoka. Sasa karibuni watu wengine ambao mnaweza mkaendelea kuwa.